Ukiacha mechi ya FA ambayo imeahirishwa, si ndio?
Yes, mechi ya FA imeahirishwa.
Ni mechi ya ligi.
Yeah.
Nadhani ni mechi ambayo Young Africans watakuwa in four kwa sababu wanahitaji ubingwa. They don't need kudondosha alama kwenye muda huu kwa sababu wanajua kabisa kudondosha alama kutakuwa nafasi kubwa sana watani wao jadi kuweza kusogea, kuwasogelea kwa alama. Kwa hivyo wanachotaka kukifanya sasa hivi Young Africans, ama ambacho nawaza wanachokwenda kukifanya ni kuhakikisha kwamba wanapiga pressure ya hali ya juu sana kuweza kupata hizi alama tatu kwa nguvu zote. Bahati nzuri, kwa mfano mnamfua inaitwa uwanja unaitwa Liti.
Liti, yeah.
Mechi mpira unachezeka vizuri sana na nadhani walikuwa wanacheza kama wanacheza katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, natural grass pale, hakuna shida. Wana timu ambayo iko ina momentum nzuri sana, imetoka katika, ina confidence kwa sababu wamekwenda wao ni wana nusu fainali wa Confederation Cup kuna kwa msimu huu, kati ya timu nne ambazo zimefuzu kwa cha hatua ya nne bora, Young Africans is among them. Kwa hivyo watakwenda kwa nguvu kubwa sana. So momentum iliyokuwepo kutoka katika hizi mechi na bado wakiwa wanaendelea, bado moto upo. Wanakutana na Singida Big Stars ambayo imepumzika muda mrefu, na sijui kama katikati kumekuwa kuna mechi za kujipima ubavu kwa sababu unless kwa kuna mechi ambazo ni behind the closed doors zile kwamba tunacheza mechi ya kirafiki kwa ajili ya kutafuta match fitness, lakini unavyofahamu kimechi za kimashindano nadhani Singida Big Stars wana muda mrefu hawajakuwa na hawajakuwa na mechi hizo za kujipima ubavu au mechi za kimashindano ili kuweza kuendelea na ile momentum waliokuwa nayo.
Yaani walikuwa wanajipanga.
So for them nadhani inaweza kuwa kidogo ngumu kupata kuwa na hiyo match fitness. All in all nadhani Young Africans wako katika momentum nzuri sana kwa ajili ya mechi hii.
Ya mechi hiyo. Tutarudi na utakuja kumalizia zaidi kuhusiana na hili.